Nafasi hii ni tarehe mpya, ni siku mpya, majira mapya na mwaka ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6, tumefika nusu mwaka. Chapie Yesu makofi. Lakini niombe kabla sijaanza tukaabudu, niombe waimbaji nisaidie kusifu na kuabudu ule wimbo tulioimba wa kuabudu tulipoingia ibadani. Niombe kanisa tusimame tukamsifu Mungu, tujiweke tayari kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho ametamani tushirikiane siku ya leo. Niombe wimbo wa kuabudu, lakini niwashukuru wote walioimba, nyimbo ni nzuri. Twende tukamwabudu Mungu. Unapomwabudu Mungu unatengeneza uwepo wa nafsi yako, unatengeneza namna ya kumpokea, unatengeneza nafasi mbele zake, kwa sababu unakuwa karibu naye, unasikiliza kile ambacho kinaimbwa. Na nyimbo zinatusaidia kwa sababu zinatutengeneza. Kuna mwingine anaokoka tu kwa ajili ya nyimbo, lakini kuna mwingine anaokoka kwa ajili ya kuombewa. Karibuni waimbaji.
Hii. Namshukuru Mungu kwa wiki nzima nilikuwa nikimtumikia Mungu kwa njia ya mahubiri. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu kwa sababu amenipa nguvu, amenipa afya, lakini amenipa kutamka kile ambacho ameniagiza. Namshukuru Mungu sana. Tulikuwa hapa Jumatano, tulikuwa Ijumaa na leo ni Jumapili. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu kwa sababu peke yangu siwezi, kwa sababu bila nguvu zake siwezi, na bila kumuomba yeye siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ya tuliokuwepo siku ya Jumatano tulijifunza maneno ya Mungu, tulijifunza habari ya kusema kwamba kubali kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Tulisimamia ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Wale waliokuwepo Jumatano tulifundishana aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko aliyo katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kila mtu ana mtu wake, anajua kila mtu anaye aliye ndani yake. Lakini hapa tunazungumzia habari ya Yesu. Yesu ndiye mkuu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Ijumaa tukajifunza pia maneno ya Mungu. Kichwa cha somo tena kikasema kurejea kwenye asili ya ufalme wako. Kurejea kwenye asili ya ufalme wako. Ufalme ni nini? Kile Mungu alichokurithisha wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme, umezaliwa na mfalme, amekupa vitu vya kifalme, amekupa vitu vya kutawala, amekupa vitu vya kutembea navyo. Kwa hivyo tukawa na maombi ya kurejea kwenye asili. Achana na ile asili ya duniani kwamba asili yake ni Msukuma, asili yao ni Wahaya, asili yao ni hii. Hapana, asili yetu sisi ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo somo hili ndilo nitakaloendelea nalo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niombe kwa siku ya leo, siku ya Jumapili, tutajifunza neno linalosema, kichwa cha somo, kurejea kwenye asili ya ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani kukupitisha kwenye zile siku mbili tulizokuwa madhabahuni, lakini niwaombe tujitahidi. Mimi ibada za katikati nazipenda sana sana kabisa, sema tu unakuwa hauna nafasi ama unashindwa kufika. Kichwa cha somo kinasema kurejea kwenye asili ya ufalme wako, lakini niombe urejesho wa asili ya kuumbwa kwako wewe, Mungu alivyokuumba, asili ya uumbaji wake. Kila mtu hapa ana sura yake, kila mtu hapa ana umbo lake. Kwa hiyo urudi kwenye uumbaji wake, lakini yeye ametuumba kwa rate moja. Kule mbinguni anatuita watoto wake. Haijalishi wewe ni mtoto wa baba fulani wala wa mama fulani wala mdogo wake fulani, kule tunaitwa watoto wa baba mmoja. Kwa hivyo sisi tunaenda kurejea kwenye asili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani kila mtu ana baba yake, ana mama yake. Kwa hivyo tunarejea asili, asili ya Mungu aliyokuumba nayo. Uungu aliweka ndani yako, utawala aliweka ndani yako, baraka aliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Alikuumba kwa ajili ya ufalme wake, na ndio maana unasema mtukuze Mungu kwa ufalme wake. Fanya kazi ya Mungu kwa ufalme wake, sio fanya kazi ya Mungu kwa ajili ya Mama Denisi, fanya kazi ya Mungu kwa ajili ya Mrs. Victor. Hapana, fanya kazi ya Mungu kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani ndio tuna kina baba fulani, hapa duniani tuna kina mama fulani, lakini mbinguni asili yetu ni mfalme. Kule mbinguni sisi ni watoto. Kwa hivyo tumezaliwa na mfalme, tunaishi kifalme na tutaendelea kumtukuza kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyokuumba alikupa vitu vya kutawala, baraka zilizofungamanishwa.
Wakati wa kuumbwa kwako ndizo tunazoenda kumlilia nazo Mungu. Kuna vitu alikupa, kuna vitu alikupa ukatoka navyo ulivyokuwa tumboni kwa mama yako kuanzia sifuri mimba mpaka miezi 9. Kuna vitu alitengeneza, kuna vitu alikurithisha, kuna vitu alisema na wewe. Ndivyo tunavyoenda kuviomba virejee asili ya uumbaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuumba kwa gharama, lakini aliweka vitu mbalimbali. Tutaenda kumwambia shetani hana mamlaka, kwa sababu shetani anatuchelewesha, shetani anatuvuruga. Lakini Yesu alituumba, akatupa utawala, akatupa baraka, akatupa na vitu vya kumiliki duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza jivunie, wewe haukujichagua peke yako. Yeye ndo alikuchagua, yeye ndo alikuwaza, yeye ndo alikujua tumboni kwa mama yako mpaka jina lako. Sasa hivyo vyote alivyoweka tunakwenda kumwambia leo. Ninajua mnaomba sana, mnasali sana, lakini Roho Mtakatifu amenisemesha. Nikitamani juzi kutengeneza somo la Jumapili, nikaambia nirudi lile lile nililofundisha siku ya Ijumaa. Asili, asili ya Mungu kwako, asili. Mungu alikupa vitu vingi. Mungu alikutengeneza. Yaani haya material sijui ni ya kitu gani, lakini unapojenga nyumba ununue simenti, ununue mchanga. Hata sielewi Mungu alikutengenezaje. Asili ya uumbaji wako. Tamani kumwambia Mungu, nimetambua asili ya uumbaji wako. Ufalme wa Mungu ni wa kwako. Na ndio maana amekuleta duniani kwa kazi maalum. Haukujiumba wewe ukazaliwa ukagongwa. Haukujiumba wewe ukatoka Mwanza ukaja hapa. Haukujichagua ukaja hapa. Ni Mungu mwenyewe alipendezwa. Bwana Yesu asifiwe. Omba urejesho wa asili ya kuumbwa kwako, uungu, utawala na baraka zilizofungamanishwa wakati wa kuumbwa kwako. Asili ipo. Achana na viasili vya duniani, asili ya Mungu kwako ipo. Tukasikilize maneno ya Mungu. Jose, naomba usome. Kuna saa nilikukosa nikawa naumia kweli mwanangu. Mwanzo 1, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 29. Soma kwa utaratibu kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka 29.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 29, nami nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila
Kwa mfano wa watu akakupa utawala, akakupa umiliki. Hicho ndio tunachokwenda kumkumbusha. Asili yetu ni utawala, asili yetu ni umiliki. Hivi vitu tunavyovimiliki duniani ni vya muda mfupi, lakini utakapomiliki Yesu Kristo, utakapotembea na Yesu Kristo, utakapojivuna ukiwa na Yesu Kristo, huo ndio utawala ambao aliokupa wa milele kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Achana na hivi vitu vinavyokupotezea muda, achana na vimagari magari. Yaani ni Mungu, shetani anajaribu kutuvuruga. Analeta utajiri wa haraka haraka kwa wengine, analeta maisha mazuri kwa wengine ili akuvuruge vuruge. Lakini hapa amesema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wake, kwa sura. Ndio maana nimewaambia hapa kila mtu ana sura yake, lakini mbinguni tuna sura hii. Kule mbinguni hakuna cha baba Devotha wala cha mama nani, wote ni hii. Mbinguni wote tunaenda kwa rate moja, tuna mavazi ya kufanana, tuna sura za kufanana. Na ndio maana Mungu anajivunia, anasema alituumba tu watoto wake, kwa sababu anajua siku ya mwisho tutarudi.
Ametuumba watoto wake wote, lakini mimi hapa nina watoto wangu, huyu ana watoto wake, yule ana watoto wake, lakini Mungu amesema ametuumba sisi tu watoto wake. Endelea mtumishi wa Mungu.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wake. Haikutosha tu, akaumba mwanamke na mwanaume. Alivyotuumba akatupa na kazi. Kila kitu kaumba viwili viwili, viwili viwili, mwanamke mwanaume, mbuzi wa kike wa kiume, sijui mdudu gani wa kike, hata sisimizi kuna wa kike na wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Endelea Jose.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Vyote hivyo amekupa kuvitawala. Una mamlaka. Umuone mbuzi upige, umuone ng'ombe upige. Kinaniuma sana huku. Punda ndio mnafanya wafanyakazi wenu. Kule kwetu Arusha hamna. Punda ile ni mali asili, ni sehemu ya utalii, unaenda una enjoy, unapiga naye picha. Kumbe Mungu alitupa kutawala. Lakini sasa huku punda tunawapiga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mnielewe, sijui tunaenda sawa. Wangapi wananielewa elewa? Bwana Yesu asifiwe. Chapie Yesu makofi kama unanielewa. Endelea Jose.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Bwana Yesu asifiwe. Limti linaota linatokea pera, ameturuhusu kula. Papai umetokea ule pale tunakula. Sijui machungwa. Hivyo unaijua mbegu ya machungwa ilitokaga wapi? Unakuta tu imemea hiyo. Unakuta hivi alafu unasema nyumbani kwangu na diet, siwezi kula bila matunda. Wewe uliyajua yalitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Matikiti unaliona jinsi lilivyo zuri, unaenda tu kibandani, au sio dada yangu Mama Mozi, unafika pale na 500, unajua lilitoka wapi? Mungu alitupa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu, matunda alitupa, kila samaki, sijui nini, ndege wote, kila kitu. Uungu, asili yake Mungu ametupa umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Achana na hati miliki hizi za nyumba, sijui na nyumba 200, sijui na viwanja 600. Ukiwa na umiliki wa Yesu Kristo, wewe ni mmiliki wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Umiliki wa Yesu Kristo ndio unaotakiwa. Umiliki ambao amejitukuza kwako, amekuumba kwa gharama, hakutaka uhangaike. Amekuleta duniani, akakupa na vitu vya kufanya, akakupa na vitu vya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ndugu tunagombana, mimi nikiwa na mali nikimpa mdogo wangu, nitamuona kile alitoapo leo. Mara leo si umeingiza shilingi ngapi, mara leo si umepungua ngapi, lakini Mungu hana huo muda. Bwana Yesu asifiwe. Imani alionayo juu yetu Kristo, anajua siku ya mwisho tutarudi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anajua siku ya mwisho tutarudi, hana shida, ametupa tumiliki vyote, hahitaji hesabu, anahitaji kumlingana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya utawala, asili ya uungu, baraka alizoachilia juu yako. Ametupa sauti bure, amekupa kinywa bure, amekupa kila kitu, akili bure, yaani hana gharama yoyote. Tukizipata sasa sisi, hata kutoa fungu la kumi na kwa changamoto. Nina madeni, nina majukumu. Yaani wewe ndio una majukumu sana kuliko Yesu aliyokuleta duniani. Asili yako ni utawala. Tamani Yesu awe ndani yako. Tamani Yesu awe kinga yako. Wewe ni mtoto wa mfalme, umezaliwa kifalme na unaishi kifalme. Kile ulichonacho ndicho Mungu anachokibariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha utoaji wako wa sadaka, kiwango cha huduma yako, kiwango cha kutumika kwako, hicho hicho Mungu anakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Usitishiwe tishiwe na mtu labda anatoa mavitu, kile ulicho nacho, yani kile kile, kama ni shilingi 1000, ile ile umeiombea na umeitafuta, Yesu anabarikiwa nayo. Chapia Yesu makofi. Uungu, asili. Jose, endelea. Mistari imeisha. Bado mmoja. Tumemaliza 29. Sawa. Sasa tamani kuharibu kila uharibifu wa shetani ulioambatanishwa kwenye asili ya kuumbwa kwako baada ya kufika duniani. Ulivyozaliwa sasa umekutana na changamoto. Yaani hii yote alikuwa anazungumzia ndani ya miezi 9. Umetoka duniani sasa. Sasa uharibu kila uharibifu wa shetani ulioambatanishwa kwenye asili ya uumbaji wako baada ya kufika duniani. Jitenge na matatizo yasiyo ya lazima. Jitenge na uovu, jitenge na makundi yasiyo salama, jitenge na mambo ya kumkera Mungu, jitenge na masengenyo, jitenge na maneno yasiyostahili. Umezaliwa duniani, umeletwa sasa, umekutana na kina fulani huko. Kule mbinguni ulikuwa unasikiliza sauti ya mtu mmoja ukiwa tumboni miezi 9 hiyo tayari amekupa package za kutosha, amekupa kusudi, amekupa na umri wako wa miaka anajua, jina amekupa, kila kitu amekupa na utawala, ukatoka duniani. Huku sasa jitenge na matatizo yasiyo ya asili yako yaliyokufanya ushindwe kuutumia uungu uliomo ndani yako. Ndiyo maana unazaliwa mara ya pili. Ndiyo maana unaambiwa ubatizwe. Unapozaliwa mara ya pili unakuwa umemlingana Mungu. Ni ajabu sana watu wa Mungu kute hapa kuna mtu ambaye hajabatizwa. Shetani atakuacha kweli? Shetani atakuacha kweli? Na ndio maana katika makanisa lazima ubatizwe. Lazima uzaliwe mara ya pili ili umlingane Mungu, ili ufuate sheria zake, ili ufuate maagizo yake. Jitenge na matatizo yasiyo ya asili yako yaliyokufanya ushindwe kuutumia uungu ulionao ndani yako. Amekupa sura nzuri sana, amekupa kusudi zuri sana. Kila mtu ana cha kwake. Waimbaji wanaimba vizuri sana, sauti zao nzuri sana. Kila mtu amempa chake. Ili kutengeneza ufalme wa Mungu lazima tuwe pamoja. Na ndio maana kuna sikio, kuna kichwa, kuna mguu, kuna mdomo, kuna mkono. Hivi viungo tulivyo navyo ni kutengeneza ufalme wa Mungu. Kungekuwa na wachungaji, wachungaji tu, kungekuwa labda sijui na nini hii, hapana. Ametutengeneza kila mtu na cha kwake. Na kila mtu hicho kitu kinamfanania, ujue. Utasikia Devotha yeye anafanania pale, huyu anafanania pale, huyu anafanania pale. Yaani sio kwamba wewe ndio umemwona sana, Mungu kakuelekeza wewe kwamba huyu nilimpa hiki cha kufanya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hata mnapokuwa kwenye vikao ukichaguliwa, sio umechaguliwa na hao, ni Mungu ameingiza kitu ndani ya mtu, kwa sababu tayari kwako ulikuwa umeshapewa kitu cha kufanya. Na pale unapozidi kukitendea kile kitu, ndivyo Mungu anavyokuongeza viwango. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vinaongezeka kwa sababu umepokea kile ambacho amekupa. Na matengenezo yote nilishawaambia yanatengenezwa kwenye sifuri mimba mpaka miezi 9. Mungu alimaliza. Hizi zote ni mbwembwe tu. Yaani sijui huyu anajua kuimba, yote alimaliza ndani ya miezi 9. Kwa hivyo wamama, mnapokuwa mmebeba mimba, mnenee mtoto Yuko hivi jinsi unavyotamani wewe. Ukiwa na ujauzito unatakiwa uwe masaa yote unamlilia Mungu, na ndio maana Mungu anakupa ufahamu, anakuambia wewe umebeba mtoto wa kike ataitwa fulani, nimebeba mimba, nimewaza ni kitu fulani. Mungu amekusemesha. Hizo ndio kazi sasa, huo ndio utawala. Yaani Mungu anakupa vitu kabla ya wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimeota tazaa wa kiume, nitamwita mtoto wangu labda Samueli, lakini Mungu ameshakusemesha. Jitenge, jitenge kabisa. Yaani anakufanya ushindwe kuutumia uungu wako Mungu aliokupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29. Wangapi wananielewa? Yaani mmetulia sasa, sielewi ndio mnaelewa zaidi au sijui nipite pite huko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka sasa au ndo hamuelewi? Mko ndani ya tafakari. Yesu awatunze. Karibu.
Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29. Biblia inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini umebuni mavumbuzi mengi.
Rudia tena.
Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29.
Yes.
Tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini umebuni mavumbuzi mengi.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuumba ukiwa umebarikiwa. Mungu alikuumba ukiwa umenyooka. Sasa ndo naingia kwenye kipengele cha kina mama. Mungu amekuumba ukiwa na sura nyeusi kama ya Devotha. Sasa jiangalie sasa hivi ulivyo na sura mbili. Umevumbua vingi. Yaani umekuwa sasa unamrekebisha Mungu. Yaani umekuwa wewe wa kujitengeneza kwa mara ya pili. Lakini Mungu alikuumba akiwa ana uhakika tumenyooshwa wote. Kama tumetoka weusi, wote weusi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni weupe, wote weupe. Lakini sasa tumekuwa na heka heka nyingi, tumevumbua vingi. Hizo kazi hatukupewa. Bwana Yesu asifiwe. Sio wababa tu, hata wababa wanajichubua. Yuko baba mmoja nilikutana naye mpaka moyo unakuwa unaniuma. I wish angekuwa mume wangu mimi, nadhani sijui. Bwana Yesu asifiwe. Baba amejichubua. Mungu anisamehe. Kanda ya ziwa mnapenda sana hii. Mungu anisamehe. Baba amejichubua. Inamlazimu sasa avae soksi mpaka na hizi gloves za mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tumevumbua vingi kwamba mimi sio mzuri, nijiongeze kidogo. Lakini Mungu alituumba kwa unyoofu. Mungu alituumba jinsi tulivyo, na ndio maana akaweka wafupi na warefu, wanene na wafupi, wanene na wembamba. Wale wa saizi yangu kanisani wapo kina Mama Moze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanene wapo kama kina Mama Mbasha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu alimuumba kwa faida ya mwenzie. Palipo na mwembamba na mnene yupo, palipo na mrefu na mfupi yupo. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na mweusi na mweupe yupo. Uzuri hakutupendelea, alituumba wawili wawili. Bwana Yesu asifiwe. Tumevumbua vingi. Hivyo mlivyovivumbua sasa ndio sio ajenda za Mungu hizo. Hizo tulizoongeza sio ajenda zetu, sio ajenda ya Mungu hiyo. Wewe ni mzuri. Yaani Mungu alipokuleta tu duniani tayari wewe ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Naumiaga sana, Mungu anisamehe, najua wapo vipodozi paka tu vile vya kukusoftisha, lakini hasa mimi Ashuru sasa nijichubue mimi sasa. Inakaaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mguu tofauti, ukiangalia mkono, vidole, vigingi. Wamama nawapenda sana mimi, naumiaga sana, sio siri. Nawapenda sana. Rangi nyeusi ni nzuri sana. Black is beauty. Unajisikiaje mtu Mwambieni. Chapia Yesu makofi. Unajisikiaje? Kajina kazuri yako, halafu dukani hakapo. Kale kakapo kusoftisha tu uwe laini kidogo. Na hizi heka heka mnazohangaika, samahani, mnahangaika ili wababa waone. Wababa wenyewe wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Baba ameokoka, yuko na mke wake, wewe unakwangua, unakwangua hata hakuoni. Sijui ni vijana, mabinti vijana ndio wanawasumbua. Kijana naye ana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tuache hiyo kuvumbua vitu vingine. Ajenda ya Mungu, alituumba tukiwa wanyofu, ametuumba tukiwa watakatifu, ametupa utawala, ametupa baraka, amekupa kumiliki kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Au mtaniuliza hao wanaouza vipodozi vitaenda wapi? Hiyo sio kazi yangu kujua. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Roho Mtakatifu akuwezeshe kuzivumbua kazi za Mungu zilizo ndani yako. Mama Gladi ni mwanafunzi mzuri sana. Naomba muandike hicho kipengele. Muombe Roho Mtakatifu akuwezeshe kuzivumbua kazi za Mungu zilizo ndani yako, lakini pia akufundishe kuutumia umilele wako. Bwana Yesu asifiwe. Unasema tu Yesu ni jana, leo na hata milele. Sasa huo umilele aliyoweka Mungu ndani yako, muombe Roho Mtakatifu akukumbushe, muombe Roho Mtakatifu akufundishe umilele ulionao. Sitakufa bali nitaishi. Yaani hiyo kuishi kwako, hayo matamshi yako, Roho Mtakatifu akufundishe umilele wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema jana, leo, hata milele, si ndio? Sasa huo umilele huo Mungu anaojivunia kwako akufundishe Roho Mtakatifu. Mpe kazi Roho Mtakatifu. Amka asubuhi, mwambie Mungu, nimeamka na kushukuru, lakini naomba Roho Mtakatifu niongoze. Atakuongoza kwa kila kitu, atakukinga na majaribu. Umilele ni utakatifu, umilele ni uzuri ulionao, umilele ni usafi ulionao, umilele ni ubora ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyo na tabasamu, jinsi ulivyo na sura nzuri, umilele. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Mstari wa moyo wa Devotha huo. Zaburi ya 32 mstari wa 8.
Nami nitasoma Zaburi ya 32 na ule mstari wa 8.
Karibu.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Roho Mtakatifu akuwezeshe kuzivumbua kazi za Mungu zilizo ndani yako, lakini pia akufundishe kuutumia umilele uliowekewa ndani ya moyo wako na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama, lakini wewe umekuwa mwalimu wa walimu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu umemwona hafai, umekuwa na maneno mengi, umekuwa na darasa lisiloisha. Ni sawa mnatoka kwenye vikao mnaitisha tena kikao kingine, unatoka kwenye ajenda hii mkitoka, yaani kuna mwalimu mwingine amejitokeza ulimwengu huu kutuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Kataa mafundisho ya watu wengine, tamani Roho Mtakatifu akufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Hata kutoka kwako wamekufundisha ukaja, makanisa yako mengi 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 mengi, ni Roho Mtakatifu. Unatoka ulikotoka, utatafuta kanisa mpaka utafika, ni Roho Mtakatifu. Kabidhi shughuli zako kwa Roho Mtakatifu, mkabidhi Roho Mtakatifu akufundishe, ili asije akakupoteza umilele wako, utakatifu wako, uzuri wako ndani ya moyo, mtu wako wa ndani, usije ukampoteza.
Umilele wako. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 3 sura ya 11. Mhubiri 3 mstari wa 11.
Soma Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11.
Karibu. Ndio.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Ndio.
Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao.
Sawa.
Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikitika. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati. Yaani ile mimba ikitungwa tu, ile miezi 9 ikifika unatoka. Na alikuwa halali, anaweka ajenda zake kwako. Nimpe kusudi, nimpe kazi ya kufanya, ataishi miaka 200, atafanya kazi fulani, atafanya, yani vyote unavyovifanya vikitengenezwa ndani ya tumbo. Shughuli zote usiseme namshukuru Mungu nimepata kibali. Wewe utacheleweshwa tu, lakini Mungu alishakutengeneza. Ni kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa shida. Kila kitu Mungu alikifanya kwa wakati wake, lakini sisi tusivyojua kuvivumbua, kuvitafuta, kuviactivate vile tulivyopewa, ndio tunachelewa. Kila mtu anacho cha kwake, na sio kiwango ulichonacho kwa sasa ndio umefika. Hapana, unapofanya kwa kiwango, Mungu anakuongeza hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watoto shule, akifika akiwa la kwanza ufaulu, akiwa la pili anaongezeka, akiwa la tatu anaendelea hivyo hivyo mpaka anafika huko juu. Ndivyo Mungu anavyokuwa ndani yako. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameweka hiyo milele ndani ya moyo wako. Yaani anajivunia kama nina miaka yangu ya kuishi miaka 70, 80 mpaka ifike. Yaani Mungu alivyokuumba tu akarelax, akaona mwanangu uko sawa sawa. Lakini shughuli tunazozifanya huku ndizo zinazomuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Sio bora sana wewe tangu umezaliwa mpaka hivi leo upo. Yaani sio mzuri sana, lakini umilele wa Mungu ulioko ndani yako ndio unaokupa kibali. Pigie Yesu makofi. Kila kitu ameweka ndani yako. Ila kwa jinsi ya mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli hapa kanisani unaweza ukawa upo, haupo popote. Kuna ambaye hayuko popote, hayuko vijana, hayuko kina mama, hayuko kina baba, hayuko wapo kweli? Ametangaza hapa katibu, pointi yake imenifurahisha. Yaani mtu analazimisha kukukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mbaki kukutamani kukivumbua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na usilizike tu na idara ulionayo hiyo hiyo, mimi sijui ni nani, mimi mwambie Mungu natamani niwe wa viwango. Natamani na mimi nikisimama niwe wa viwango vya 1 2 3. Kuna mwingine hawezi kushika maiki, kuongelea kwenye maiki, lakini wengine tunaweza. Na natamani niongee zaidi, na na uwezo wa kuongea sana tu. Bwana Yesu asifiwe. Vumbua kilichoko ndani yako. Vumbua kilichoko ndani ya moyo wako. Ni mwimbaji, njoo imba. Mpiga kinanda, njoo piga kinanda. Mfanya usafi, njoo. Sio lazima mfagiaji huyo huyo huyo. Haya mapazia haya nayaangalia. Sijapata mtu mwana mpotevu na yeye alikata kona. Luka 15 mstari wa 17 na 18. Yaani Mungu ameweka vitu ndani yako, akakupa nafasi, ukaona havifai, ukaamua kuondoka, ukaamua kufanya ya kwako. Mwana mpotevu alipotea. Alivyoenda kule, alivyomshinda, ikabidi arudi madhabahuni kwa Bwana. Ndivyo tutakavyorudi leo, tutamwambia Mungu tunaomba asili ya ufalme wako. Asili. Karibu msomaji.
Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 17 na ule wa 18.
Karibu.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulichelewa kuvumbua vitu vyako, kupitia neno la Mungu la leo, tuwe kama mwana mpotevu. Tutarudi madhabahuni kwa Baba, tumerudi tena, tutamwomba Mungu atusaidie, kwa sababu hemani kwa Bwana pana vyakula, pana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi haukutenda sawasawa, haijalishi haukuwa unajua, haijalishi ulijua labda kazi hii ni ya Devotha au kazi hii ni ya Mama Moze au kazi hii ni ya fulani, haukuwa unajua. Tujifanye leo sisi ni wale mwana mpotevu. Sasa tutarudi madhabahuni kwa Bwana, tunakuja kumwambia tunatamani uturejeshe asili ya ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya ufalme wake. Kila aliye na Kristo ndani yake ana cha kwake cha kumshirikisha Mungu. Kama wewe ni mwimbaji utasonga mbele, kama wewe ni mpiga kinanda utasonga mbele, kama wewe ni mfagiaji yaani kila ambacho Mungu aliweka ndani yako, ametupa utawala, ametupa kumiliki, ametupa kila kitu, ametupa nguvu, afya pia, sauti. Tutarudi kama mwana mpotevu. Alipotea akazingatia kurudi kwa Baba. Aliwaza huko mtaani, alizunguka bila faida. Haijalishi umepoteza muda kiwango gani, haijalishi umepita wapi, Mungu haangalii, anaangalia utayari wako. Mungu haangalii, anaangalia moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hausiwaze watu wanakuonaje kwamba ulikuwa hivi umekuwa hivi. Mungu hanaga kujihoji, anaangalia kile ulichokibeba ndani ya nafsi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie Jose kwenye Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ili tuende tukamwombe Mungu. Utamwomba Mungu kulingana na jinsi wewe unachokitamani. Utaomba Mungu kulingana na wewe unataka nini mbele za Mungu. Utamwomba Mungu unataka asili ipi akurudishie, lakini asili ya ufalme wake, asili ya ukuu wake, asili ya uungu na uumbaji wake. Kumbukumbu la Torati
28 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Subiri kidogo. Itakuwa sauti ya Mungu imepita. Mafundisho tumefundishana kuanzia asubuhi, tumefundishwa Sunday school, tumekuja kwenye sifa, tumekuja kwenye neno, sauti ya Mungu. Tunaenda kuconclude sasa, tunakuja madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyafanya, kuyatenda haya yote yakuagizayo leo. Umekuja kanisani, umefanya vizuri. Umekuja kumwomba Mungu, umefanya vizuri, lakini bado umekuja na mahitaji mbalimbali. Mstari wa pili.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Baraka zote zitakujilia.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa unyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje kubarikiwa? Sasa mimi hata wewe binti hujaolewa, lakini Mungu ameshaweka baraka. Kitakachopita ndani ya tumbo lako amekibariki. Utakaposikia sauti ya Mungu wako, utakapotii, utakapokuwa mnyenyekevu, utakapokuwa msikivu kwa bidii. Unaweza ukasikia lakini usiwe na bidii. Kila kitu unachokifanya lazima uwe na bidii. Hata bidii ya kufua nguo nyumbani kwenu ni bidii. Hata kuamka asubuhi kufanya usafi nyumbani kwenu ni bidii.
Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufanikiwa bila kuwa na bidii. Hauwezi kubarikiwa bila kuwa na bidii. Hauwezi kuongeza hatua nyingine bila kuchanganya hiyo miguu, kuwe na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kuyatenda na kuyafanya kwa bidii, baraka zote atakupa. Haujaoa, haujaolewa, ameshakubarikia na uzao wa tumbo lako. Unazaa katoto unasema haka kanafanana fanana kama kachungaji, kumbe alishakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Alikubariki kwa sababu ulisikiliza sauti yake, lakini sauti umeisikia na ukafanya kwa bidii. Sio bidii ya kuumiza nafsi ya mtu, sio bidii ya kuchonganisha watu, sio bidii ya kumfanyia kazi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bidii ya kumtangaza Kristo, bidii ya kutamka maneno mazuri juu ya Kristo, bidii ya kumuinua Kristo. Yesu ana ajenda zetu zote. Yesu amebeba muhimili wetu wa maisha. Yesu amebeba umiliki wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bidii na baraka hizi zote atakupatia. Utabarikiwa mjini, hata ukienda shambani, ukienda kulima mjini, ofisini, utaenda ofisini, unafanya biashara, kote anakubarikia, atakuletea wateja. Huu muda unaokaa hapa, wewe mfanya biashara, ukirudi unaambia Mungu, nilikwenda kusikiliza sauti yako, nimerudi, niletee wateja wangu wote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Au hamjawahi kuwa na imani ya namna hiyo, ndugu zangu? Inua imani kwa Kristo. Mwambie Mungu, nimerudi sasa ofisini kwangu hapa, naomba uniletee wateja. Tenga muda wa kuja kumtumikia Mungu. Tenga muda wa kusoma neno la Mungu. Usilale nyumbani bila kubukua hata kamstari kamoja, hata mistari miwili. Bidii, onyesha bidii. Kumtamka Yesu sawa, lakini onyesha bidii. Yesu ni Bwana sawa, Yesu amekuokoa sawa, Yesu amenitendea sawa. Bidii. Siku ya leo tunaenda kumwambia Yesu, tumerudi kwako, tunaomba urejesho kwenye asili ya ufalme wako. Vile vyote alivyotupa, vile vyote alivyotupa kumiliki, vyote alivyotupa utawala, vyote alivyosema tuje tuvifanye, tunarudi. Nikuombe sana mtu wa Mungu, usije kanisani kwa sababu ni wajibu. Njoo kanisani kwa sababu nakuja kumtumikia Mungu. Njoo kanisani naenda kumwabudu Mungu. Njoo kanisani naenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Njoo kanisani naenda kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Watu wa Mungu, mna utulivu, sijajua mnaelewa sana au sijui tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Tushirikiane kidogo basi, mnionyeshe tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa au tunaenda tofauti? Bidii. Hata kazini unapandishwa cheo kulingana na bidii. Wewe ufanye bidii. Unaamka saa 3, unafikiri shule utafaulu? Unatakiwa shule saa 1:30 uhesabu namba, saa 2 kasoro ndo unaamka. Bwana Yesu asifiwe. Kazini unatakiwa saa 2 kamili, saa 2 kasoro ndo unaamka. Na unafanyia wapi? Unajua wewe. Bidii. Bidii. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Mimi ninaamini leo tumesikia sauti ya Bwana. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya urejesho wa asili ya ufalme wako. Asili unayo, kila mtu ana asili, lakini sisemei asili ya duniani, nasemea asili ya mbinguni, asili ya kumlingana Mungu, asili ya unyenyekevu mbele za Mungu, asili ya utii, asili ya kumtumikia Mungu, asili ya kumtangaza Kristo kila itwapo leo. Tutakwenda kumwabudu Mungu. Wewe uliyesikia sauti na kualika, una cha kusema mbele za Mungu, una cha kumshuhudia Mungu, una cha kumkumbusha. Mimi ujumbe alionipatia nimeuleta kwenu.
Baba, katika jina lako Yesu, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya muda huu. Tazama Bwana, tunakwenda kukuomba tena, tunaomba rejesha asili ya ufalme wako ndani yetu. Tunaomba Bwana ukatulinde, utuongoze. Ninakushukuru kwa ajili ya muda huu wote, sifa na utukufu na kurudishia wewe, ni katika jina lako Yesu naomba na kushukuru, amen. Niombe mtu wa Mungu nikualike, njoo tamka kitu mbele za Bwana, asili akurejeshe. Vumbua vitu alivyoweka ndani yako, vumbua karama yako. Wewe ni mtu wa thamani mbele zake, wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Simama kwa miguu yako kama abudu Mungu. Karibu madhabahuni, wazee wa kanisa wapo, kila kiongozi yupo. Nikukaribishe mimi na wewe wote turudi mbele za Bwana kwa ajili ya